Tulienda na mpendwa Fredi, tunashukuru pia kwenda Cherusi Ndungulu, tumeona kazi huko pia ambazo wamisionari wanafanya na imetupatia tena moyo zaidi na zaidi. Tunashukuru sana, tunajua kwamba siku moja mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa ile ambayo tunatarajia, kwa sababu ni kazi ya Mungu na haina limit yoyote ile. Basi tunashukuru kuwa na wapendwa kutoka Goma, tunasema mkaribie wapendwa wa kanisa letu la Baraka, na hata nimeona mwingine Josue, na tunasema karibu kwako na Mungu akubariki pia kijana wetu ule. Salimu mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Na nakaa hapa tulimfunza naye tangu Sunday school. Kwa majina ni Pasteur Dewal Bushala. Bushala, Bushu ndio jina yangu hiyo. Nina kuwa baba, Mungu amenibariki na mke na watoto 6. Sawa gisi Joseph amewaambia, si Kongo tunazaa. Hapana, sawa Kenya watoto 2. Na sisi hiyo tumekataa. Na tuna nchi kubwa sana, milioni na milioni ya miles. Sasa hiyo yote kama hakuna watu, ni kusema nyama ndio zitabaki hapo. Kwa sababu Ulaya leo kuna shida, watu wanaanza kusema wametia sheria kusema wanawake wakae nyumbani waanze wakachunge watoto, kwa sababu wanakutana kama nchi watu wamezeeka, hakuna watoto wengine, hakuna watu, kwa sababu watu wamekataa kuzaa. Mimi niko advocate, niko lawyer. Ikiwa niko pastor lakini niko lawyer. Mungu amenitafuta huko na huko. Nilimkwepa nikaenda kwa uloya, Mungu akaniambia hapana, wewe ndio usome tena theology. Nikaenda sana kwa shule ya kusoma huko kwa sababu nilikuwa kanisani. Hivi niko pastor na niko lawyer. Sasa hiyo masheria wasiwadanganye. Wasiwadanganye. Kuna sheria nzuri na kuna sheria mbaya. Sasa usifuate sheria mbaya. Ufuate sheria nzuri. Bwana usaidie sana. Na hapo utapata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa sababu watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Zaburi ya 127 mstari wake wa 3 na 4. Mungu akakupea mtoto, atakupatia na pesa, atakupatia resource za kuweza kuchunga huyo mtoto. Si ni hivyo? Ukikataa wako unaweza kuwa Mungu alitarajia wanne ndio utapata nyumba, utapata gari, utapata nini, sasa wewe unakataa. Mungu atuwezeshe. Tutasoma neno la Mungu, Pastor Tesu tusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa kwanza hadi 4. Tusome hapo. Njoo usomi wetu huko wa siku ya leo. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wake wa kwanza hadi 4. Mimi na Biblia ya Kifaransa ni shida.
Tutasoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura yake ya pili, tunaanza penyewe hadi tunaishia kwa mstari wa 4. Neno la Bwana linasema hivi: wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. 4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ni neno la Bwana. Amen.
Amen. Tusome pia Waefeso 5:18 hadi 19. Waefeso 5:18 hadi 19.
5:18 hadi 19.
Na 9.
Neno la Bwana linasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. 19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Amen.
Amen. Asante. Hapa tunasikia neno la Bwana namna gani linatuambia ya kwamba siku ya Pentekoste ilipotimia, wanafunzi walikaa pamoja kwa umoja na walikuwa katika chumba cha juu, watu 120, na wale walikaa pamoja wakiomba Mungu na wakichunga ahadi. Na wakati hiyo siku ilitimia, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na wakati walipojazwa Roho Mtakatifu walisema kwa lugha mbalimbali. Bwana usaidie sana. Waefeso hapo napo tumesikia namna gani Biblia inatuambia kwamba tusilewe kwa mvinyo, kwa sababu katika mvinyo mna makelele, mna ufisadi. Mtu wakati amelewa anapiga piga kelele, anaweza jikolea, anaweza sema maneno yasiyokuwa na faida, anaweza lala barabarani, anafanya mambo yasiyowezekana na anafikiria kwamba iko salama, ijapokuwa haiko salama. Ndio maana Biblia inatuambia tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe Roho Mtakatifu, tukisemezana kwa lugha, kwa tenzi za rohoni, tukionyana, tukitembea pamoja, tukijua kushauriana, kwa sababu kuna watu hawajui shauria wengine. Lakini neno la Mungu linapenda tushauriane, tujue kunena, tujue. Na hapa siku ya Pentekoste ilipotimia, watu walijazwa wakasema kwa lugha mpya, lugha ambazo walikuwa hawajui, hawaelewi. Nisema leo tutasema juu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu akatusaidia. Ni somo haitaisha leo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulipenda tufundishe kusudi mtu ajue ya kwamba kama watakuita kwa Pentekoste, ujue Pentekoste wako ni wa namna gani. Si ndivyo? Kuna mtu anasema niko Mpentekoste. Mpentekoste. Sina tunakaribia Pentekoste. Pentekoste ni tarehe 8 ya mwezi ambao unakuja Juni. Sasa ikiwa niko Mpentekoste, ikiwa wewe uko Mpentekoste, je, unajua Pentekoste ni nini? Tutapima kuzungumza juu ya Pentekoste. Tutaona Pentekoste ulitoka wapi na Pentekoste unamaanisha nini kwa ajili ya Mkristo. Na pia baadaye tunaweza kuona shurti ambazo utafanya kusudi ujazwe Roho Mtakatifu na matunda ambayo inaonekana kwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Bataona nini kwa ule mtu? Bwana usaidie sana. Tunaweza sema kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Mimi nakuwa na shida, niko mwalimu, sikwake mhubiri sana, niko mwalimu. Ninafundisha, nina swali watu. Ha? Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Hakuna yule anayeweza kuwa na jibu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Juu kuko somo kubwa ni Roho Mtakatifu. Sasa tukisema kujazwa Roho Mtakatifu iko tena. Sasa kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Maana yake nini? Siko sasa wa mama tunaenda shota maji. Ukikamata hiyo wanaita mtungi bido, unaanza kushota maji. Maji yanafanya nini? Yanaingia, yakishaingia yanajaa, yanaanza mwangika. Kwa sababu imesha kujaa. Hakuna tena na nafasi.
Sasa wakati mtu naye amejazwa, hii kuna matunda ambayo inaonekana kwa maisha ya huyo mtu. Na wakati watu wanamuona watajua hakika huyu amejazwa Roho Mtakatifu. Mahali pote ambapo utapita, kwa sababu Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama unawaka utawaka tu. Kama unazimika hata utajifanya umewaka, watu watajua huyu alishakazimika. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kukubali uongozi wa Yesu Kristo katika maisha yako, akutawale na akuongoze. Unajiswarenda, unajishusha katika mikono yake, katika kusema kwamba yeye ndio mwenyewe sasa afanye nini? Aongoze na atawale maisha yako. Usitembee tena sawa jinsi unavyotaka, bali utembee sawa jinsi Mungu anavyotaka ufanye nini? Utembee. Ndio kujazwa Roho Mtakatifu. Unajiswarenda. Si mnasikia kama unajua ile nyimbo? I'm surrender. Unajisarenda chini wewe mwenyewe. Unasema Mungu ninakuachia yote. Bwana usaidie sana. Haiko tena wewe ndio mwenyewe unaishi, bali ni Yesu ndio anaishi ndani yako. Kwa sababu katika Wakristo na katika Pentekoste wetu hii, katika Biblia tunakutana kuna Wakristo wa aina tatu. Aina ya kwanza ni wale watu ambao Paulo alisema, ninapotaka kutenda mema mabaya yananitangulia. Kama uko wa ile aina, unatafuta tenda mema, unatenda upenda ufanye ya mzuri, mimi unashtuka ushakuwa ya mbaya. Unakatala uzinifu lakini unakutana uko mzinifu. Unakutana ulevi, unakutana uko mlevi. Unakataa kufanya hivi, unakutana maana vitu tu vya mbaya unashtuka uko ndani. Paulo alisema ninapotaka kutenda mema mabaya yanitangulia. Ule angali msomo la kwanza, Roho Mtakatifu anamwambia fanya hivi, usifanye hivi. Ile yenyewe Roho Mtakatifu alimkataza, anashtuka alishakuwa mle ndani. Bwana usaidie sana. Lakini aiombe kubakia pale. Kama una hiyo matatizo, ni sharti uambie Mungu unisaidie kusudi nitoke nipande ngazi ya pili, pale ambapo nitaanza kusema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hapo ni somo la pili. Unaanza weza kuwakia vile. Watu wanakushawishi ufanye dhambi, hautafanya dhambi. Watu wanakushawishi ufanye usharati, hautafanya usharati. Watu wanakushawishi ukuwe mlevi, unakataa. Unaanza ona hata marafiki, unaanza achana na marafiki mabaya. Hata kwa jamaa watu wanakushangaa kwa sababu wanakutana ya kwamba umebadilika na una mwenendo ambayo iko tofauti na mwenendo ya watu wa dunia.
Haleluya.
Kwa sababu tabia mbaya inaharibu tabia njema. Kwa sababu ukitembea na marafiki wabaya watakutia mazungumzo mabaya, mambo mabaya, na ile itaweza kufanya nini? Kukufanya na wewe pia uende huko. Bwana usaidie sana. Ndio kwa maana Zaburi inatuambia kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki. Sasa Mungu akusaidie uanze uweze kushinda. Na unasema hapa ninaanza weza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na somo la tatu sasa, Mkristo mwenyewe anafika ku level ya tatu, hapo ni yule ambaye anaanza sema si mimi ninayeishi, bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Bwana usaidie sana. Na wakati Kristo anaishi ndani yako, utakuwa na power. Wakati Kristo anaishi ndani yako, utakuwa na mamlaka, uwezo juu ya pepo wachafu, juu ya mambo yote ya giza, hata shetani na wachawi na watesi wainuke, wote ni sufuri. Kwa jina la Yesu hawataweza kitu, kwa sababu ni Kristo ndiye anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anakutawala, anaikaa, anakuwezesha, anakuongoza.
Soma kitabu ya Matendo ya Mitume. Napenda kusoma ile kitabu sana. Nakutana Roho Mtakatifu anasema mniwekee hapa Paulo na Barnaba kwa kazi ambayo ninaenda, Anawaambia mtaenda hivi na hivi na hivi na mtafika basi fulani mtakutana hivi na hivi na hivi. Huku watu wanaongozwa hivyo. Roho wa Mungu anawaambia, na hiyo yote ambayo anawaambia wanayaona. Na sisi hiyo ndio Upentekoste kwetu. Upentekoste haiko ya kubakia ukibambazi. Haiko ya kusema mimi niko Mpentekoste. Mpentekoste wa wapi? Ha? Mpentekoste wa wapi? Ukuta. Ha? Ukuta hiyo ambao wanaandika hapo nyuma hapo. Ha? Watu wanaandika tu mimi ni Mpentekoste. Ha? Na watu ndio wale unasikia wanasema nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu ni rafiki yangu, nini na nini. Esi kweli Yesu yuko ndani yake? Yesu anakaa ndani yake? Wewe ona matendo ambayo anayafanya. Wewe ona mambo ambayo anayafanya. Eske inamaanisha kwamba Yesu anakaa ndani yake? So unakutana kama hiyo ni shida na matatizo. Bwana atusaidie sana. Roho Mtakatifu ni walazima sana katika maisha yetu sisi waamini. Kwa Kiebrania walimjua kwamba Ruah Waebrania, na Wagiriki walimjua kwamba ni pneuma, wanamuita pneuma, Roho Mtakatifu. Na Walatini wanasema spiritus, spiritus. Na hapo ndipo Wafaransa nao wametosha Saint Esprit, Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunajua anakuwa katika hiyo umoja wa ya utatu utakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata kuna wataalamu ambao wanasema ya kwamba ni yeye ndiye anakuwa saa anafanya hiyo uhusiano kati ya Baba na Mwana. Yeye ndiye anafanya hiyo uhusiano, na hakuna kitu kingine kinaweza fanyika bila yeye. Na kuna wengine wanasema kwamba alikuwa tangu zamani na ametumika, lakini sasa kwa sasa yeye ndio mwenye na control ya mambo yote. Bwana usaidie sana. Kwa sababu Yesu amepaa mbinguni. Na wakati Yesu amepaa amesema kwamba wanafunzi mwende kwanza wapi? Yerusalemu. Na wakati mtakapopokea hapo yule Roho, ndipo mtakuwa washuhuda wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea hata miisho ya dunia. Na hapa Yesu ni kwa sababu alitambua kwamba kuna lile ambalo lilikosa katika wanafunzi wake. Aliwachagua 12, lakini wale 12 alikaa nao miaka karibu 3 akitembea akiwafundisha. Na hapo tunaweza sema walikuwa kwenye shule, lakini ile shule waliishindwa. Waliishindwa kwa sababu wanakamata Petro, Yohana na Yakobo, wanaenda nao wapi? Kwa kilima, kwenda kuomba Mungu. Anasema mkeshe, msije mkaingie majaribuni. Lakini alikutana na wanaume wiko wapi? Acha jelalia ya examine washinda. Anakutana mtu sa Petro. Petro alikuwa ni mtu mwenye kusujaa. Sujaa, lakini usujaa wake ulikuwa na kasoro pia. Kwa sababu alienda kwa Yesu akaenda na panga yake. Akaenda na panga yake akasema mtu hajuaki. Mtu hajuaki. Alikuwa na panga iko nayo hapa. Ni wale watu ambao wanaenda kwa Yesu wanaenda na ilizi. Wanaenda na ilizi. Anaenda kwa Yesu yuko na tabia ambayo anasema hii tabia yangu itabakia. Na alikuwa na panga yake. Lakini Yesu alimwacha hivyo. Kwa sababu mimi napenda Yesu sana. Yesu anasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe nje. Hata ukue wa namna gani ukue tu. Pole pole utaenda unafanya nini? Utaenda unabadilika. Na ndio maana kanisani Pole Mungu ataenda na kutumika. Alikuwa na panga yake. Na wakati sasa wanakamata Yesu, Yesu alikuwa anasema sema no, wataenda wananishika na nitatundikwa na nitakuwa hivi na nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Hey, watu wanasema. Lakini anasema nyie mmoja wenu atafanya nini? Atanisaliti. Mmoja wetu. Petro anasema no, ile ni impossible, haiwezekani. Anamwambia kwanza wewe, jogoo haitawika kama wewe fanya nini? Kama hujanikana mara tatu. Leo ndio tuko na jogoo za bubaya zenyewe zinaanza wika saa yote. Saa 4 ya usiku unasikia kokoriko. Saa ngapi? Jogoo haujui tena kama ni jogoo ya namna gani. Lakini jogoo za zamani ile local, ni kusema ilikuwa na muda yake ya kufanya nini? Ya kuwika, ya kupaza sauti. Lakini kwa sababu za leo zimetiliwa madawa, kemikali mbalimbali, hiyo inaacha unakutana jogoo inawika hata saa ngapi? Mchana, usiku, saa 1 ya usiku jogoo iko na wiko, unajiuliza ni vitu gani unakosa. Bwana usaidie sana. Ulimwengu wa sasa una matatizo yake. Na hiyo ndio inatuua sana. Tunakula kula ile vitu yote vinatutesa na vinatuletea hata magonjwa mengi sana. Lakini Yesu akamwambia Petro, wewe utanikana. Wakati walipomshika Yesu, Petro alitosha panga akakata nini? Umebakia na Yesu miaka 3. Umeona venye Yesu anafanya. Umesikia, anakamata anakata nini? Anakata sikio. Yesu anasema kumbe huyu mtu angali mbali. Angali mbali. Alikamata akarudisha akasema anaye uwa kwa panga naye atauawa kwa panga. Anasema haiko ndio misio yangu ile. Ingekuwa aseme misio yangu ni ya dunia, baba yangu siko na majeshi na majeshi, si angewatuma na wangefika hapa au hawangefanya kitu. Namwambia mimi niko na misio. Usiku pia Petro alikana Yesu na wanamwambia mbona wewe na kutembea kwako kunaonesha? Sema hapana, mimi simjue. Si alimkana mara tatu, anamkana na jogoo anawika. Petro alipoona anasema oh. Lakini akajitambua, kwa sababu ile yenyewe Mungu anapenda ni kujitambua. Mungu anapenda ujitambue. Kama kuna mahali ambapo unaanguka, utubu, unajitambua, unasema Yesu nisamehe. Sasa ile yote ikiacha Yesu anawaambia nyinyi, Unakutana hata wakati tu wanazika Yesu, Thomas anasema wanamwambia sema tumeona Yesu huko, tumemuona. Anasema hapana. Hiyo ni bongo yenu ile. Sema mie kama si atia vidole vyangu wapi? Mumbaa ubavuni, na kama sijaona kovu za misumari sijaamini. Ule alikuwa naye hana imani. Wakutana kwamba wana mambo mengi mengi ambayo haitawasaidia. So Petro ni mtu wa oga. Oga. Sijui nataka mtu anakana mwingine. Na wanasheria sisi tunajua ya kwamba wakisha kuita kwenye mahakama wanatuma polisi. Si kuna watu ambao wanakimbia hata nchi na nchi kwa sababu ya nini? Oga. Watu wengi wanaoga, lakini tusiogope. Bwana usaidie sana. Katika maisha iombe kuogopa, inaomba kumtumainia nani? Mungu na kumtegemea. Ndio maana Yesu aliwaambia ya kwamba inawabidi mkae na mtakapo jazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtakuwa mashuhuda wangu sasa. Na hapo ndipo walienda wakakaa, na wakati wanakaa hiyo siku ambapo ilipotimia siku 10 baada ya Yesu kupaa mbingu, kulikuwa sikukuu Yerusalemu, na hiyo sikukuu ni sikukuu ya Pentecost ambayo ilifanyika siku 50 baada ya nini? Baada ya Pasaka. Na hapo Watu walifika na mazao mbalimbali wakaleta mbele za Bwana katika nyumba ya Bwana. Na iko service inaweza kuwa iko exposition, exposition. Watu wanaleta, wanafika kuonesha mimi ninalima hii, wewe unalima hii, wanatia hapo, na watu wengi wanafika wanaona hiyo exhibition. Ni kusema wanatia hapo, na hapo kulikuwa watu wa mataifa mbalimbali, wa makabila mbalimbali, wote walikuwa wanakusanyika hapo. Lakini hiyo siku ndipo Roho akaweza kushuka. Na wakati Roho anashuka, kitu ambayo inanifurahisha ni kuona Petro ambaye alikuwa mtu wa woga, ambaye alimkana Yesu, Roho alishaingia sasa, alishaondoa hiyo woga, anamupa ujasiri wa ajabu. Na yeye anasimama anasema, hawa watu ambao mnasikia hawakulewa, si walevi, bali wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, sawa hadi jinsi iliyotimia. Na hapo Mungu aliweza kufanya nini? Alitumia wanafunzi ambao wamejazwa kusudi waweze kupitisha ujumbe wa neno la Mungu katika kila lugha. Mkreti akasikia Kikreti hapo, Mgriki akasikia Kigriki hapo, mtu wa kutoka wapi akasikia Myahudi akasikia hapo. Na hapo tunasema kwamba siku ya Pentekoste inamaanisha mnara wa umoja. Kwa hiyo Pentekoste ni mnara wa umoja. Lakini mnara wa Babeli ilimaanisha nini? Ilimaanisha kutengana. Ilimaanisha matengano. Kila mtu anaenda yake njia. Lakini Upentekoste unaleta tena watu wote wawe nini? Wawe wamoja katika Yesu Kristo. Bwana usaidie sana. Ndio maana kwa Yesu hakuna Mkongo, hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania, hakuna mzungu, hakuna sijui Mwamerika, hakuna. Sisi sote ambao tunalijua jina la Yesu, sisi sote ambao tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambao tunaomba, tuko watu moja katika Yesu Kristo. Ni kusema Upentekoste hiyo siku ilimaanisha mnara ya umoja, union. Hakuna kuishi kivyake. Wewe hauwezi kusema mimi niko Mkalenjin na mwingine yuko Mkikuyu. Kwa Yesu hiyo mambo haiko. Bwana usaidie sana. Na kwa sababu ulienda ona huyu wa hii lugha anasema lugha ya huyu, huyu wa hii lugha anasema lugha ya mwingine, huyu anasema lugha fulani, huyu anasema lugha fulani. Kuna mama mmoja wa kanisa letu la Baraka alienda hubiri huko Ndunguru Cherusi huko ngambo za Eldoret. Akafika huko akaanza sema Kikalenjin. Mungu akamgeuza lulimi, lugha ikigeuka, akaanza sema kwa lugha ya Wakalenjin, na japo yeye si Mkenya na alikuwa hajui Kikalenjin. Bwana usaidie. Na kijana wake ndio tulikuwa naye huko, dokta ambaye tulienda naye huko Ndunguru, anakaa hapa Kenya. Mama yake alisema kwa lugha ya Wakalenjin na ajue. Hiyo yote ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na hata kuna Mkongo mwingine mwenyewe alitoka Masisi akaenda Uswedi. Kufika huko naye akasema kwa lugha ya Waswedwa. Bwana usiwezeshi sana. Na japo yeye si Mswedwa. Kwa sababu hiyo ndio nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Na hapa Upentekoste kwa kanisa la kwanza lilifanya kazi za ajabu sana, hata watu 3,000 wakaokoka, baadaye watu 5,000, watu wakaendelea kupanuka kupanuka kupanuka. Lakini hizo nguvu jinsi zilivyotembea na jinsi waamini wengi walienda wanaongezeka siku kwa siku, na hapo shetani naye akasema hapana, naomba nizibishe hiki kitu. Shetani akazibisha Upentekoste mdunia, akauzimisha vitu ya Roho Mtakatifu. Watu wanaona wanasema hawa watu wamekuwa viwelewele, bogus, kwa sababu watu wengi hawaelewe kusema namna gani mtu anaweza sema kwa lugha, anaweza onyeshiwa mambo, anaweza sema huyu ni mjinga, huyu ni mtu asiyekuwa na akili.
Simama. Wakajikaza sana, wakazimisha hiyo mambo kuipoteza ulimwenguni. Na dini ikibaki moja, tunajua hiyo dini ambayo ilibaki kwa ulimwengu yote, ikibaki, ikibaki, ikibaki. Lakini Mungu akasema hapana. Sasa mbona Pentecost, siku ya Pentecost ndio ilikuwa siku ya kanisa kuanza? Si hiyo siku ndio kanisa ilianza. Na hiyo siku ndio zawadi, karama, kazi za Roho Mtakatifu ziliweza kupewa kwa watu. Kwa sababu kuna zawadi, kuna karama na kuna kazi. Bwana usaidie sana. Mtu ambaye anapenda somo, nenda soma Wakorinto ile sura yote ya 12 utakutana. Tuambie hata watu wamoja wamepewa hivi, watu wengine wamepewa hivi, lakini Roho anabaki Roho ni mmoja. Sasa hata watafute kupinga kanisa, Yesu alisema nimeliweka kanisa na hata misingi ya Hadesi haitafanya nini? Haitaliweza. Haiwezi kuweza. Watu katika ulimwengu wanapenda wazimishe, lakini vinashindikana. Katika mji wa Los Angeles huko Amerika ukitokea miujiza sasa. Miujiza huko ni mwaka wa 1906. Hapo kulikuwa mahali ambapo wanaita Azusa Street. Azusa Street katika mji wa Los Angeles kulikuwa shule, na katika ile shule watu walikuwa wanasoma Biblia. Na wakati wanasoma Biblia, sasa wakaanza jiuliza, sasa ambao mnafanya hapa study Bible. Wanajiuliza sasa, wanasema kwa nini wale watu siku ya Pentecost walijazwa? Sasa kwa nini sisi leo hatujazwake? Wewe unasikia? Kwa nini sisi hatujazwake? Anaona miaka na miaka na miaka na miaka. Hiyo siku kanisa ilianzaka, watu wakajazwa. Watu wakapewa zawadi, vipawa, karama, nini mbalimbali. Lakini sisi kwa sasa mbona sisi hatujazwake tena? Silikuwa ni question nzuri. Walijiswali. Wakasema na sisi tutafanya vitu vitatu. Kitu ya kwanza, sanctification, kujitakasa. Kwa sababu bila utakaso hauwezi kujazwa Roho wa Mungu, hapana. Kitu ya pili wakafanya, tutafanya maombi ya kufunga na kuomba. Tutafunga na kuomba. Na ya tatu tutafanya makesha. Hiyo makesha ambayo watu wanafanya usiku. Sasa wakafanya mikutano nyingi sana ya makesha. Na katika hiyo mikutano mingi ya makesha walizungumzia sana mambo ya utakaso. Na katika ile utakaso wakaomba sana, wakaimba sana, wakamwabudu Mungu, wakafanya mafundisho mbalimbali na watu wakatubu sana. Kutubu. Wanatubu, wanalilia Mungu wao, kusema Mungu awasaidie. Na historia inatuambia kwamba wale wanafunzi Mungu akafanya mambo ya maajabu. Amen, amen. Amen, amen. Walikuwa na pastor ambao walimuita William Seymour. Ule William Seymour alikuwa Mwafrika wa Amerika. Mweusi lakini ni Mwamerika. Ule akawaelekeza, na ilifika wakati ambapo wote wakajazwa katika hiyo somo. Na kuna binti ambaye alikuwa katikati yao, wanatuambia kwamba ule binti alifanya wiki moja. Wiki moja yuko anasema kwa lugha. Tena ile lugha ambayo alisema ilikuwa ni lugha ya Kichina. Kichina ndio alisema muda wa wiki moja. Hakule, hakunywe, iko na tabiri, anasema kwa lugha, anasema kwa lugha. Watu wakasema, wakaenda leta watu, msikie huyu dada anasema vitu gani? Wataalamu wa hiyo wakati wakafika wakaona, wakasema huyu yuko anasema Kichina. Wakaanza sikia, wakaandika, wakaandika, na Hapo ndipo tena Upentekoste umefanya nini? Umetokea hapo Los Angeles, Azusa Street. Na wakati hapo kabisa miujiza ikifanyika, kwa sababu wakati nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali, wapendwa, baraka zitakuwa, baraka zitaonekana, uponyaji utaonekana, miujiza itafanyika. Mungu yeye anasema vyote vyenye viko mdunia ni mali ya Bwana. Hakuna kenye Mungu hawezi kupatia. Miujiza itafanyika ikiwa tu uko na nini? Uko na imani. Na imani yako iwe imani ambayo inakuwa na msingi juu ya utakaso. Yesu aishi ndani yako, akae ndani yako, mambo yote utaona. Utaona. Sasa tuko tunaambia Mungu napenda hiki, Mungu anakupa. Bwana usaidie sana. Hapo kulifanyika miujiza ya ajabu sana. Na wanatuambia kwamba walikuwa wanaishi katika nyumba ya ovyo ovyo, nyumba ambayo tunaweza sema ilikuwa imekwisha kuzea, Ambayo ilikuwa tena haina mtu hawezi kutamani, ndipo walikuwa wanafanyizia ibada yao. Lakini watu walikuja kwa sababu kulipatikana nini? Kumepatikana habari. Ikiwa hapa ambapo tuko Kariobangi, watajua kwamba pale roho iko hapo, nguvu za Mungu ziko hapo, watu watakuja na mtabomoa na mtasema tuondoke hapa na tutaenda nafasi nyingine. Bwana usaidie sana. Walikuwa wadogo, lakini historia yao ikitembea. Na hata California nao wakakuja watu kutoka New York wakakuja, na kulikuwa mzungu mmoja ambaye alikuwa mtu wa Norway, jina lake ni Barati, naye akatoka huko kwao anaenda Amerika. Kufika Amerika nasikia unamwambia uamsho, uamsho, uamsho. Anasema uamsho yuko huku, na anaenda kule. Kufika kule na anajazwa Roho Mtakatifu. Anarudia, anafika Norway, mtu wa Sweden anasikia anasema no, kule kuko Pastor Barat ambaye amekwisha kujazwa, ndipo anaanza kufanya miujiza naye. Ule naye anatoka Sweden na anaenda wapi? Anaenda kule. Kufika tu mu office anamwekea mikono na akajazwa Roho Mtakatifu, Lewis Petrus. Na ule Lewis Petrus ndio alituma wa missionary Kongo. Ule ndio alituma wa missionary Kongo na ndio alifanya kanisa la Philadelphia Sweden. Na hiyo kanisa ndio imetuma wa missionary wamefika mpaka Machumbi. Machumbi hapo Walikale, na Machumbi wameenda Goma, na Goma ndio wanafika na nyinyi hapa Nairobi kwa leo. Bwana usaidie sana. Nikisema unaona hiyo kisi wamezunguka hivyo. Hiyo ndio ilimaanisha kusema kwamba walipenda tena, ili Mungu alipenda Upentekoste urudi katika nini? Katika tena dunia. Na leo Upentekoste unaenda kwa kasi. Kwa kasi sana. Ina milioni na milioni ya watu katika ulimwengu wa leo. Ukifika hiyo Amerika yote, ngambo ya huko Brazil, Argentina, kule kote ni Wapentekoste sasa. Afrika, ngambo nyingi sana ni Wapentekoste ndio wanakuwa. Na Upentekoste unapiganishwa. Ilifika hata wakati ambapo Amerika walikamata kufuli wakaenda wakafunga hiyo makanisa ya Wapentekoste. Los Angeles. Lakini ilishindikana. Kwa sababu wakati nguvu za Mungu zinaingia nafasi, hata wanadamu wafanye nini? Wanashindwa tu. Wanashindwa. Bwana usaidie sana. Ni kusema hiyo ni historia ya namna gani Upentekoste umetujia mpaka hapa. Sasa Upentekoste unamaanisha nini kwa maisha yako Mkristo? Kitu ya kwanza ambayo utaijua ya kwamba inakubidi sana uweze kuishi maisha ya utakaso. Utakaso, hauwezi kuwa Mpentekoste mwenyewe hauna utakaso, ni uongo. Kama unapenda ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, uweze kuwa na maisha ya utakaso. Na utakaso utajikaza usitembee sawa sawa jinsi watu wengine wanatembea. Kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao una vitu vyake, una mambo yake. Lakini sisi wa Kristo inaomba tunatembea sawa sawa na jinsi Mungu anataka. Si ni hivyo wapendwa? Kama watu watafanya vitu ya mbaya, usifanye vitu ya mbaya. Kama watu watenda barabarani wanatupa mawe, na utenda barabarani utupe mawe. Uko Mkristo?
Unaenda unapasua vioo vya watu. Kama watu watatembea uchi, na utatembea uchi? Hapana. Kama watu watafanya mambo yasiyopendeza Mungu, na utafanya hivyo hivyo? Hapana. Wakati wote Mpentekoste ni mtu mwenye anapaswa kusema kwamba mimi siwezi kufanya hiki. Hata misingi ikiharibika, mwenye haki atabaki imara na ataelekeza macho yake mbinguni, mahali hapo ndipo pana Mungu. Hapana kwa watu, kwa Mungu. Na Mungu atakupatia solution yote, haizuru kwa shida yako, haizuru kwa challenge gani ambayo unapitia. Mungu yuko pale kwa ajili yako na hawezi kukuacha. Kitu anatafuta tu ni maisha ya utakaso, hapana kufanya matope matope. Nairobi nimeona mambo mengi sana tangu niko hapa, na ninakuja sana Kenya. Miaka na miaka nimekuja Kenya, nimerudi Kongo, nimekuja Kenya, nimerudi Kongo, nimetembea nchi mbalimbali hata mpaka Ulaya nimefika. Lakini ninaona kwamba maisha yetu sawa wa Kristo inaomba tubaki kwa msimamo ambao Mungu anapenda tubaki, kutembea sawa sawa na jinsi Mungu anapenda tutembee, maisha ya utakaso. Si Waroma 12 anatuambia mstari wa kwanza na wa pili, tutoe miili zetu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Tusitembee sawa sawa na namna ya dunia, lakini katika mambo yote tupate kujua nini njo mapenzi ya Mungu. Kitu gani njo kinyewe unaona kabisa kinasema hiki Na Roho wa Mungu anakuwa pale kutuambia, kwambia hiyo ni mbaya. Ni mbaya. Lakini unaona mtu anaenda tu, anaenda na anaanguka pum. Ni Roho Mtakatifu amekwambia. Upentekoste una thamani kwa maisha yako wakati utatembea sawa kisi Mungu anataka. Hapo utaona mambo mengi sana, utaona miujiza, utaona maishara. Siku moja nilitoka Kongo nikaenda kwa European hapo Union. Ha? Watu wanasema Union European. European Union. Ha? Inakuwa Brussels. Sasa wakati nilipoenda nikaanza jiuliza, nasema nini kule? Tulikuwa kwenye maombi, Mungu akaniambia usiogope. Uko unasikia? Mungu anasema kwa maombi, anasema utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Na wakati utafika kule, utasimama, utasema hivi, utasema hivi na utasema hivi. Hey, wapendwa. Eh? Oh, Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana wetu ni wa ajabu sana. Nilipofika kwenye airport za Zaventem huko Brussels, nakutana wazungu wananichunga. Wanakufungulia gari, wanakuweka kwa gari, unakuwa sawa mtu mkubwa sana kabisa. Mtoto wa nani? Wa mfalme. Naenda fika huko mbele unasimama. Unapika exposition yako. Unasema, wazungu wote wanakuona, wengine wanaenda wanaanza kukamata, wanaanza. Haya ya ajabu wapendwa. Mungu anasema kama hauna akili umuombe akupe nini? Akupe akili. Na mahali pote ambapo utaenda, yeye anasema kwamba atakuonesha na atakufundisha. Ile yenyewe hata wewe peke unaweza kuona unasema mimi sitaweza. Mungu atakuwezesha. Na kama ni kukutetea, atakutetea. Acha Mungu akutetee katika maisha yako siku zote. Katika kazi yako Mungu akutetee. Katika jamaa yako Mungu akutetee. Katika mambo yote Mungu akutetee. Yeye ana ile uwezo. Ni kumwachia. Kitu ya pili ni kuomba. Pentekoste unapenda maombi. Sio Mpentekoste ambao huombake, hapana. Omba Mungu. Na Mungu atakusaidia. Kwa sababu kitu ambacho Mungu anatuambia kwamba ni kusema tuombe pasipo kuchoka.
Na uombe kusudi usiingie majaribuni. Luka 22 mstari wake wa 39 hadi 46 utasoma hapo. Ni kusema kwamba inakubidi kuomba. Kama huombi utaingia majaribuni. Utakutana vitu vingi vinakushinda. Na dhambi zitakushinda, na shetani atakushinda, na wachawi watakusumbua. Ndio wale watu ambao wanakutana panya inapita, anaanza babaika. Pusi, pusi pusi, paka. Kwetu wanasema pusi pusi, huko wanasema paka. Ha? Analia usiku, wewe unaanza kuogopa. Unaogopa nini? Acha paka alie. Naye ni mnyama sawa wanyama wengine. Kama ni mbwa acha afanye mambo yake huko, oh, unyamanze. Usiogope, usibabaike. Kwa sababu una nani? Una Yesu. Una uwezo wa Yesu ndani yako. Yeye anakaa ndani yako. Mtu mwenye anaombaka haogopi. Na maombi yana nguvu ya ajabu. Maombi inafungua mambo yote. Inafungua ijapokuwa kama ni mahitaji ya namna gani. Hata watu wakutilie makufuli, waweke vifungo. Ha? Vya kutoka wapi? Germany. Sema hiki kitoka Japan. Tunafunga huyu mtu asifanyake nini? Asiendelee yake. Kupitia maombi yote itafanya nini? Itafunguka. Itafunguka moja kwa moja kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Utakuwa mshindi siku zote katika maisha yako. Kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu sana. Lakini anakuambia kuko mambo mengine yenyewe hawezi kufanya kabla hujaomba. Mimi naambia Wakristo sana. Usizani Mungu yeye aliweka mambo, anajua kwamba ukimuita atakuitika. Ukiomba atafanya nini? Atakujibu. Sio kwa anasema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni mlango nanyi.